Uliwahi kumuhusisha mtu mwingine ambao unahisi kabisa kwamba Engineer Hersi anaweza akamsikiliza kwamba bwana, mimi nina manunguniko haya na haya na haya dhidi ya Engineer Hersi?
Nimempigia simu Ghalib, akanipokelea simu zangu, nikimtumia message pia ajibu, nikimpigia call pia ajibu, lakini nilikuwa naona huyu atakuwa na kazi zake.
Okay.
Lakini kila nikiendelea kupush kupiga simu, simu zangu hazipokelewi. Inajitia tu tiki, lakini inajitia tiki ya blue nikituma message. Kwa sababu lakini nikashajua kama anasoma au simu zangu anaziona lakini hazishiki.
Na kwa hiyo amkuwahi kuzungumza na Ghalib?
Hapo kabla mgogoro hujaanza,
Hapo mgogoro hujaanza.
unamtafuta Ghalib ili
Wewe
Ili nimwambie,
ujue,
unatafuta suluhu.
ili nimtafuta suluhu ili nimwambie, lakini anipokelee simu zangu.
Hujawahi kumpata.
Sijawahi kumpata, simu zangu anipokelei. Baada ya kutokea sasa ile sakata, ndo akanipigia simu yeye sasa. Yaani hivi kama wewe ungekubali kupokea? Yaani ilitokea sakata wakati unamtafuta utafute suluhisho, yeye akupokelei. Sasa sakata lishakuwa bichi tena, anakupigia simu wewe tena. Wewe utapokea? Sina kudharau. Kwa mingi kupigia simu upokee, kwa kupiga simu nipokee. Imeniuma kishenzi swala lile. Roho inaniuma vibaya mpaka kesho.
Roho.
Inauma.
Mimi maskini bro, sina kitu. Hata kama una hela zako lakini usinidharau. Kipaji changu mimi ndio kinakuweka mjini. Simenifahamu? Mimi hata kama unanidharau, lakini huu uwezo wangu ulionipa Mungu ndani yangu ndio kinakufanya wewe utangaze mambo yako. Lakini sasa mimi nakupigia simu unipokelee kwa sababu kutafuta suluhisho. Unipokelee simu. Alafu wewe tena anakuja kunipigia simu, nakuja kumpigia simu sijui mwezi wa pili sinakumbuka. Hey, anakuja kunipigia mwaka 2023 mwezi wa 10, mwezi sijui wa pili sijui wa ngapi. Anakuja kunipigia simu. Wewe utapokea? Miezi mingapi imepita hapo?
Engineer Hersi kashawahi kukupigia simu?
Nimekutana naye hivi. Siku nipigia simu tu nimekutana naye hivi.
Mara ya mwisho kukutana ni lini?
Mara mwisho tulikutana Mikocheni.
Ikawaje?
Tumeongea wawili tu.
Wawili tu.
Tumeongea, akaniambia kwamba sijui kwamba sisi tunataka tukurudishe. Mimi nikamwambia mimi siwezi. Wakati hapo nilishakaa naye Serena mara ya mwanzo, nikamwambia niacheni nende nyumbani siku hizi tatu. Nimeenda nyumbani, nimerudi, nikampa jibu lile lile kwa sababu wazee wangu pia hawataki. Nikampa jibu lile lakini akawa anashikilia, akaniambia basi anaenda kasi. Mimi Mtanzania, najua ndugu zangu wa Tanzania hawezi kuniangusha. Watanisaidia tu. Alafu kama wewe kiongozi anakuambia nenda kasi. Yaani ndio nini? Lakini akiondoka rais katika club, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapa naenda zangu.
Huna tatizo na Ghalib?
Sina eh?
Ghalib?
Hali kaniuzi kwa sababu mimi nampigaje simu? Hanipokelee.
Sasa Ghalib.
Aliniuzi kwa sababu mimi nilikuwa nampigia simu anipokelee.
Lakini sio issue.
Sio issue hii. Mimi nilikuwa nataka nimuelezee matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo katika club. Simenifahamu? Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe kama utafute suluhisho, pia unanidharau. Sasa nini?
Sasa ndio nasema swali ni kwamba akiondoka Hersi, lakini
Hersi kama rais wa Yanga.
Narudi sasa hivi.
Ghalib yupo kama sehemu ya wadhamini.
Mdhamini.
No problem.
Narudi. Narudi.